Hiki ndo ambacho kinatishia zaidi. Mimi siku zote huwaga napenda kusema bana, ligi ianze tu. Ligi ianze.
Ya, kabisa kabisa. Zaka, tumekuwa tunazungumza sana kwa njia ya simu, lakini leo tutapata mengi sana kupitia Azam FC. Usajili wenu mmeukamilisha kwa wakati, mmetambulisha vifaa vya kwa wakati kweli kweli. Hebu tujalie siri ya hiki ambacho mmekifanya kwa wakati na mwisho wa siku sasa mnajiandaa na pre-season.
Kwanza ningemalizia pale, ningeanzia pale kumalizia AHMED ALLY.
Ndio.
Ahmed anasema Aishi Manula ni kipa bora kuwahi kutokea Tanzania. Nadhani sio sahihi. Ameenda mbali mno. Angesema ni mmoja wa makipa bora kuwahi kutokea, hiyo ingekuwa sahihi zaidi. Ya kusema yeye ni bora kuwahi kutokea ina mjadala mrefu sana, na yes, mjadala mrefu sana.
Pana mjadala eh?
Nadhani hiyo itakuwa siku nyingine, lakini hiyo itoshe kusema hivyo. Of course sisi usajili ambao tumeufanya safari hii, unajua wachezaji wa kwanza kuwatambulisha ni siku moja baada ya ligi kuisha.
Yeah.
Ligi imeisha kama leo, kesho tukaanza kutambulisha.
Yeah.
Maana yake haya madili yalikuwa yameshakamilika kwa kiasi kikubwa sana kabla. Wakati msimu unaendelea, wanasema wakati wa amani ndio wakati wa kujiandaa na vita. Usijiandae na vita ukiwa vitani. Amani imetulia, mambo yanaenda vizuri, hapo wewe ndio ujiandae na vita. Ikija uko tayari. Kwa hiyo wakati msimu unaendelea, sisi tunajiandaa na msimu unaokuja. Wachezaji hao watu ambao tunao ni wachezaji ambao walikuwa kwenye orodha ya wachezaji tunaowahitaji kwa misimu kama mitatu nyuma.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunafuatilia, wako wengi sana. Hawa ni wamepatikana, lakini wako wengi sana. Kwa hiyo tulikuwa na option nyingi. Akikosekana huyu twende na huyu. Tulifuatilia kwa muda mrefu na ndio maana hadi ligi inaisha tu sisi tukaanza kesho yake kutambulisha watu, kwa sababu tayari haya mambo yalikuwa yameshakamilishwa. Kazi imefanywa nzuri sana na viongozi, na itoshe kusema kwamba mbengo zitafongoka.
Ya, mpaka hivi sasa maingizo mapya 9: Kipre Jeyara, Etape Dinho, Isandala, Nathaniel Chilambo kwa maana ya mzawa, Cleophas Mkandala mzawa, lakini Abdul Sopu mzawa, James Akaminko, kuna Al Ahmada golikipa pamoja na Ndoi ambaye jana ulibainisha kwamba huyu ni kalba za kina Kalidou Koulibaly na ndio bila shaka utakuwa usajili wenu wa mwisho kwa msimu huu.
Naam, na tulitangaza hivyo kwamba tumekamilisha kwa staili hii.
Ndio.
Nilimchagiza hapa kwamba anakuja hukunielewa wakati tunaongea, nikasema ndo yeye.
Ndio yeye.
Ndio hilo jina lake. Yaani ungekuwa umefunguka ungeweza kuelewa Ndoye. Unajua ilikuwa pale. Ndio ilikuwa Ndoye. Nilikuwa nakwambia Ndoye na nikakwambia hii ni mali kuu inakuja, mali kuu ndio jina lake mali kuu.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys,
Ndio.
Funguka.
please like and share this video.
Wewe unafunguka unaelewa.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Of course ni beki ambaye kwao wanamchukulia kama Koulibaly ajaye,
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to
Ndio.
lakini mashabiki wake anamuita Sergio Ramos.
us. To the next video.
Sasa utaona kuna mchanganyiko wa Ramos na Koulibaly ndani yake.
See you.
Ana kitu kikubwa sana ambacho tunaamini kwamba atakuja kutuongezea kuelekea misimu hii inayokuja. Amesaini miaka miwili, lakini mkataba uzuri wa mkataba ni kwamba mnaweza mkaongea tena. Kwa hiyo hii miaka miwili akitupa kitu ambacho tunakihitaji, akiridhika na mazingira ya hapa na mambo yakienda vizuri, basi tutaendelea kuwa naye kwa misimu kadhaa ili kuendelea kuzifanya vitu kwa salama, kwa sababu Agrey hana muda mrefu tena. Unajua ameshatumikia timu yetu kwa muda mrefu sana, ndani ya misimu kadhaa ijayo hawezi kuwa na nguvu tena zile zile. Kwa hiyo tunaanza kuiandaa, tulianza kuandaa kabla, lakini tunazidi kuimarisha safu ya ulinzi bila Agrey kwa misimu mingine inayokuja.
Ya, Zaka, umekuwa ukiwasifia pengine wachezaji hawa ambao mmewasajili, na wewe upo katika chumba cha mapishi umemzungumzia sana Tape Dinho. Tupe sifa zake mchezaji huyu.
Kuna vitu huwezi kusema watu wakavielewa, unajua utaishia kusema tu mzuri sana, haki ya Mungu, tena huyu ni mzuri sana, alafu watu wasielewe sana. Lakini Tape ni mchezaji wa tofauti sana. Ni mchezaji, ni namba 10 ambayo ya kisasa zaidi ambayo sema Tanzania hatujawahi kuiona kwa sasa kwa hivi alikuwa. Yaani hatujawahi kuiona.
Ni namba 10 hatari sana, ni yuko sharp, anapiga kwa nguvu kubwa miguu yote miwili, anajua kupenetrate, yani sio tu kutoa pasi na kufungua njia na nini, lakini yeye anaweza akachukua mpira na kulazimisha kuingia. Anaweza sana kufanya hivyo, lakini anafunga sana, anatoa sana pasi, yani anasaidia sana ufungaji. Tape mchezaji mkubwa sana.
Kuna bwana mdogo pia Kipre JR.
Yuko mdogo Chama.
Pia naye huyu namuunganisha na baadhi ya mastaa ya Junior.
Ya Kipre Junior. Ya Kipre ni winga, ni aina fulani ya winga ambayo kidogo bwana mdogo hapa anataka kugusia gusia hapo mwanzoni mwanzoni, lakini aligusa kama nusu tu ya sifa za winga wa kisasa anapokuwa.
Yes. Yeah.
Sio winga kibendera yeye. Yeye sio winga kibendera. Unajua winga kibendera akipata mpira anawaza kule akamwage maji. Kwa hiyo anaweza kukimbia sana ndugu zake defe kwenye box kwa sababu kashamaliza uwanja vitu ailete. Sio hivyo. Ni mchezaji ambaye anacheza mpira. Yaani mpira kwa maana kwamba ile play, sio ile ball, ile play, yani ule mchezo wenyewe ule. Kwa hiyo kama sasa hivi tupo katikati ya uwanja na yeye anakuwa yupo katikati ya uwanja. Kama sasa hivi timu iko mbele na yeye yuko mbele. Sio anakimbia sana wenzake kawacha mbali huko. Akipiga cross hamna watu. Lakini kuingia ndani, kukata uwanja na kuingia ndani, kutokea kushoto na kulia, kucheza kwenye half space hapa. Hapa kwenye half space, yani sio kule tu, hapa anaingia sana na anarudi sana kuzuia.
Thank you for watching this video until it is finished.
Of course ni mwaka huu
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Na Zaka hilo la miguu.
hapana, Morrison hafiki.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Morrison nyinyi mnampa hype kubwa sana. Morrison ni mchezaji wa kawaida tu.
To the next video.
Mchezaji ambaye anakupa performance nzuri moja baada ya mechi 5.
See you.
Mchezaji ambaye wewe Morrison kacheza mechi ngapi msimu uliopita afu kafunga magoli ngapi kwenye ligi? Ana goli moja tu kwenye ligi.
Yeah.
Sio kwa hype hii mnayompa.
Zaka hili
Morrison huu msimu wa tatu, misimu miwili na nusu Tanzania, hajafikisha magoli 10. Sasa huyu sio mchezaji ambaye wa kumsema kwamba unataka kutishia watu. Usimvunjie heshima.
Sema
Lakini tunampa hype kubwa sana. Yaani ukimhesabia mechi ambazo kafanya wonders ni mechi chache mno. Sasa mchezaji mzuri anatakiwa akupe hicho kitu kila siku. So akupe baada ya mechi moja, akiamua yeye baada ya kutoka hapo mechi 5 achezi, mechi 7 achezi vizuri, anakuwa kawaida tu. Sio aina hiyo ya mchezaji.
Ndio.
sawa.
Naomba nimalize okay. Nadhani tuelekee studio.
Yeah, tuta
Mashaka yakawepo kidogo kwa mshambuliaji ambaye tayari ameshaprove uwezo wake, lakini mchezo wa mpira wa miguu wakati mwingine unahitaji muda.
Yes.
Sio mara zote mtu anaweza akaja na kuclick. Wako watu ambao wanahitaji muda kuweza kuadjust, na kwenye Premier League nchini England wachezaji wengi wamewahi kupitia kwenye mazingira hayo. Nimewahi kumtaja siku moja hapa Thierry Henry, moja kati ya mifano mizuri sana.
Yes.
Thierry alitoka Serie A, alitoka kule nchini Italy Juventus, akajiunga na Arsenal.
Yeah, Juventus.
Wakati amefika nchini England alicheza michezo 6 pasipo kufunga goli hata moja, lakini baada ya pale ameondoka Arsenal akiwa mfungaji bora muda wote, na mpaka leo hii hakuna mtu ambaye amevunja rekodi yake, lakini haiondoi pia uhalisia. Wako wachezaji wengi ambao walikuja wakiwa wanatamba huko waliko. Mfano Timo Werner ambaye amesajiliwa na Chelsea, moto ambao alikuwa ameuwasha kule kwenye Bundesliga, na kinachoonekana pale ni vitu viwili ambavyo havifanani.
Yes. Na Chelsea.
Ambapo pia mashabiki wa Liverpool wameenda mbali zaidi, wamemfananisha Núñez na Timo Werner.
So inatokea,
Ah,
inawezekana kwa kuanzia hapo, lakini lazima umpe muda. Hajacheza mechi hata moja ya ligi, hajacheza mechi hata moja ya FA. Hiki wanachokiona kinachotokea kwenye pre-season ni kama mashabiki wa Manchester United na Fatma na mwenzio Jeff Lea mtanisamehe, na Dennis Sebo pia, operations director wa EFM na TVE, ni moja kati ya mashabiki lialia wa Manchester United.
yes. Ndio. Senior. Ndio. Na
Nilikuwa nimekaa naye jioni, ananipigisha story, anasema huyu Ten Hag huyu, huu moto huu kuna kitu, apewe mkataba wa miaka 3 4.
yes, hatari.
Nikamwambia boss, hajaongoza klabu hii kwenye mechi hata moja.
Eh, naam.
Akiwapeleka kwenye mechi moja, mechi mbili, mechi 10 za kwanza, mtarudi hapa mnalia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu ambao huwa wanaaminishwa kirahisi kwenye pre-season, kwenye mechi za majaribio.
Mm.
Kuna Austin Okra amecheza mechi ya kwanza kabisa ya kirafiki
Yes.
Amepiga.
Ismailia,
Yeah.
Amepiga bao.
kafunga goli, goli limekuja mpaka limekuja kuwa posted.
Mm.
Ni goli tu la ni michezo ya mazoezi, ni pre-season.
Pre-season.
Hakuna kitu ambacho unapaswa kujivunia kwenye pre-season, ni maandalizi.
Yeah. Maandalizi.
Nao tunataka pre itoke ibaki season yenyewe. Kwa hiyo Nunez anaweza akaja aka prove wrong watu wengi ambao taratibu wameanza kuwa na doubt.
Naam.
Wameenda mbali zaidi, wanafananisha na first touch na rejea sasa katika klabu ya Chelsea
Thank you for watching this video until it is finished.
Chelsea ya
kwamba ameenda pale for nothing, yani ana profile kubwa.
If useful to you guys, please like and share this video.
Unajua kitu ambacho kumu huyu
If you have any
yes.
Nunez, kile ambacho amekifanya katika klabu aliyotoka.
suggestions for us, leave a message in the comments field.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa
Yeah.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
wanategemea kuona kwamba katika mechi tu ya kwanza atakuwa on peak.
Yes, kikawaida huwa inatokea kwa mchezaji na hasa anaohama kutoka ligi mojawapo kwenda ligi nyingine.
To the next video. See you.
Anaweza kupitia changamoto kama hizi za kuadapti kwa haraka, na pale kinachokosekana ni chemistry ambayo wakati anacheza kule Benfica, basic movement zake, mikimbio yake ilikuweje ambayo ilikuwa na benefit kwenye kupata mipira ambayo anaweza kuscore. Sasa hivi ndo anaanza kujuana na wenzake, kwa hiyo kwake itamchukua taratibu, na yawezekana pia tunavyosema IQ, intelligent quality, huwa ina depend mtu na mtu. Kuna mwingine ni quick kuadapt, mwingine anaenda slowly, na wapo wachezaji wakubwa ambao wamewahi kupitia changamoto kama anayopitia yeye, ila kwangu mimi ninachokichukua kwa umri wake na ligi aliyokwenda, kuna uwezekano mkubwa sana wa kushine, na pia body morphology yake inamsupport. Unajua yule bwana ni bwana mdogo, miaka 22, ni mrefu wa kimo, si ndivyo?
Na wanamwambia kama ni Andy Carroll na nywele zake zile.
Yes, Andy Carroll. Yeah, na kwa hiyo kama watamtumia sana kwenye cross nyingi, atarudi kwenye uwezo mkubwa wa kuscore. Kuanza taratibu, mwenzangu Baba Mzungu ametoa mfano mzuri sana kuhusiana na Thierry Henry nyakati zile, lakini baadaye pia 2005 2006 alikuja Shevchenko kule AC Milani, alikuwa ndo kila kitu kwenye upande wa AC Milani, si ndivyo?
Ndio.
Alikuja Chelsea.
Anafunga kila uchwao. Alikuja pia mtu mmoja Hernan Crespo, kama mnamkumbuka.
Crespo.
Unajua baadaye mashabiki wa Chelsea walidhihaki kwa kusema tumeletewa pacha wa Crespo, sio Crespo tulikuwa tunamhitaji, kwa sababu alipitia tracking na kufunga katika michezo ya mwanzoni. Lakini naamini kabisa kwa kijana huyu mdogo, umri wa miaka 22, ana uwezo mkubwa sana wa kuja kufanya balaa
Na advantage nyingine mwalimu ambayo anaweza akaipata pale Liverpool msimu uliopita kwenye michuano yote Liverpool ilikuwa na wachezaji watano ambao walikuwa na double figures ya kuscore.
Liverpool. Naam. Yeah. Yes.
Aliondoka hapa na Sadio Mane tu.
Peke yake.
Diogo Jota bado yuko pale, alikuwa na mabao 21 last season.
Yupo. Naam.
Juu yake ndo alikuwa Sadio Mane.
Naam. Yes.
Kulikuwa kuna Mohamed Salah naye pia alikuwa na double figures kwenye timu.
23.
Roberto Firmino alikuwa na double figures.
Yes. Yeah. Yeah.
Diaz alikuja katikati mwa msimu hakufika kwenye double figures, lakini tulikuwa tunaziona namba ambazo angecheza karibu nusu ya season full angeweza kufika hapo.
Kwa kuchelewa na impact kubwa.
Lakini moja kati ya advantage nyingine ni namna ambavyo Liverpool inacheza. Magoli ya Liverpool kwa kiasi kikubwa sana yanatengenezwa na walinzi wake.
Yes. Naam.
Trent Alexander-Arnold alikuwa na assist 18 za msimu uliopita.
Yes.
Andrew Robertson alikuwa na assist 15 ambazo amechangia.
Robertson. Yes.
Unaponunuliwa mchezaji kwa gharama kubwa, watu wanataka kuona hiyo gharama ikireflect uwanjani. Na kama wewe ndio umenunuliwa, wewe ndio muongozi, yani wewe ndio umekuja kupewa kijiti cha kuja kuibeba timu.
Naam.
Ndio.
Lakini Nunez pamoja na kusajiliwa kwa kiasi kikubwa cha fedha, si mchezaji ambaye anakuja kuibeba timu, kwa sababu timu tayari imeshajitanua, ina misingi ya watu wengi kuweza kuipatia matokeo. I'm sure hata kama atakuwa na struggle kuweza kuregain form yake, timu itakuwa ina perform na kuweza kupata matokeo, kwa hiyo itapunguza pressure. Ogopa sana wanapokununua kwa bei kubwa na timu ina struggle haipati matokeo, watu wanaamini wewe ndio mbeba timu.
Pressure inakuwa kwa maana hiyo Oscar Mohamed Salah ataendelea kutawala pale Liverpool kwa msimu ujao.
Thank you for watching this video until it is finished.
We don't know.
If useful to you guys, please like and share this video.
Amefanya hivyo kwenye season zote ambazo amekuwepo pale, na yeye pia ni binadamu.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Kuna time inafika wewe sio machine. Ametumika sana, amekuwa sehemu ya mafanikio, amepata karibu kila kitu ambacho mchezaji kwenye club level alipaswa kukishinda.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video.
Mohamed Salah ameshashinda.
See you.
Labda individually ndio bado atakuwa anahitaji Ballon d'Or na vitu vingine. Again, amekuwa akifunga magoli mengi kuliko mtu mwingine yoyote, lakini akizungukwa pia na watu ambao the difference is not that big. Kwa hiyo yes, anaweza akawa mfungaji mzuri. Umemwona Diaz alikuwa na wakati mzuri sana, and possibly season hii kama atakuwa fit kwenye season nzima anaweza akafanya wonders. Kuna mtu kama Diogo Jota tangu amefika amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanahusika kwenye mabao mengi ambayo Liverpool wanafunga.
Kuna magoli mengi.
So you never know, yoyote yule kati yao anaweza akasimama kinara kuelekea msimu unaokuja.
Lakini si Nunez.
Nunez pia anaweza akafanya vizuri kwa sababu mwalimu amezungumza vizuri.
Yawezekana pia.
Numbers huwa hazidanganyi. Unajua facts na numbers kama vinaenda hivi vinafuatana. Kwa umri wa kwake, angekuwa na miaka 30 tungesema huyu mtu possibly anaweza asitoboe. Ukimwona Cristiano Ronaldo ameshuka dimbani kwenye season amefunga magoli 10, amefunga magoli 9 kwenye season, Huwezi uka expect kwamba huyu msimu unaokuja atafunga 30 kwa sababu tayari yuko kwenye sunset. Graph yake is going down, there's no way anaweza akapanda juu. Kwa hiyo kwa numbers zilizopo za Nunez za alikotoka, kumbuka hajacheza mechi hata moja akiwa na Liverpool, mechi ya ushindani ya kumpa alama, bado watu wasimkatie tamaa mapema.
Kwa sababu nimerudi pale ambapo ulisema kwamba asitegemee kwamba amekuja kwa ajili ya kuibeba timu. Ndio maana nikauliza kuna uwezekano wale ambao walikuwepo zamani wataendelea kuwa juu ndani ya Liverpool.
Nimesema haitompa pressure kubwa.
Okay.
Yaani hatakuwa na akija Aziz Ki amesajiliwa Young Africans, sio? Mfungaji bora wa Young Africans msimu uliopita ni Fiston Mayele.
Mayele.
Kwa hiyo anakuja Aziz Ki, lakini kuna Mayele. So anaonekana ni mchezaji amekuwa ni influential, anakuja pale lakini yuko Fiston Mayele pale.
Yupo.
Kwa hiyo inamsaidia Aziz Ki kama atakuwa ni mchezaji ambaye anahitaji time kuweza kuadjust ndani ya timu wakati timu inapata matokeo, kwa sababu kuna mbeba maono anazungumzwa hivyo mtaani, Fiston Mayele ambaye amemkuta.
Yeah.
Sasa nirudi kwako, tunazungumza kitaalamu zaidi kwa mchezaji ambaye ndo anaingia kwanza katika kikosi katika kipindi hiki cha pre-season.
Bila shaka. Naam.
Kuna treatment ya kipekee ambayo anakuwa anapewa kutofautisha na wale ambao walikuwa siku zote katika kikosi ambacho kipo.
Oh, yes. Cha kwanza huwa inatakiwa kwenye football games huwezi kushinda kama hamna umoja. Yule anatakiwa kuadapt vitu vingi sana ndani ya Liverpool kwa wakati uliopo. Kwa hiyo kufanya kwake vizuri kunategemea teammate wake, ukaribu, kumrekebisha makosa yake madogo madogo. Najua kuna makosa katika football hausubiri mwalimu akuevaluate. Rafiki yako anaweza kukuambia na unaweza ukamwattend kwake. Kwa mfano Oscar kanong'oneza kwamba bwana, ukiwa ndani ya pitch mwalimu anasema matatizo yako ni ABC, hebu ujaribu kurekebisha. Kwa hiyo nitakapotoka mimi kwenye mchezo naweza kurudi kwa Oscar, bwana, vipi leo nimefanikiwa kupunguza kidogo kwa sababu ulinikumbusha wajibu. Hii ina maana umoja, ushirikiano unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo treatment ipo katika sehemu hiyo, lakini tunapokuja kwa mwalimu, yes, mwalimu anatakiwa kuobserve matatizo anayomface mchezaji. Kwenye kuyasolve ni lazima ampe upekee, otherwise kwa kumuita na kuzungumza naye, kwa kumwandalia pia training session ya kwake ili kuweza kuendana na wengine.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Kwa mfano unaweza ukawa unakosa mipira ya kuunganisha, kwamba ikipigwa cross wapo ambao wanaweza kuiunga, wapo wanaotakiwa kutuliza ndio apige kwa mguu mwingine.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Kwa hiyo mwalimu anaweza kumtengenezea session yeye, wakati wengine wanafanya jukumu jingine, yeye anarudia jambo lile mara kwa mara ili iweze kukaa kichwani. Kwa hiyo kwa maana ya special training au kwa maana kumentertain binafsi ni kutafuta kutengeneza umoja ndani yake au adapt wale. Na season ikiisha kuna evaluation ya mchezaji moja moja na group pia. Hata mimi nikimsaidia mchezaji ku advance talent yake au uwezo wake, tunakuwa tumefanikiwa as a team.
Sawa, nimeuliza hivi kwa sababu tayari Jurgen Klopp ameshajitokeza mbele na kumtetea kwamba hii ni pre-season tu, mambo mengi yatakuja, baba mzungu, sawa sawa eh?
Yeah.
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, msiwe na pressure mashabiki wa Liverpool jamani. Darwin Nunez atakuwa mtamu kama ambavyo alikuwa Benfica. Lakini tulipomzungumzia Darwin Nunez, Oscar, tulizungumza hapa, haukuwepo. Jeff alikuwepo, alisema kwamba Jeff alizungumza kwamba mashabiki wa Liverpool wasitegemee makubwa sana kutoka kwa Darwin Nunez kutokana na historia yake huko, alishapata majeraha makubwa.
Jeraha, yes.
Pengine ikawa pia ni tatizo au source moja hapo cha mashabiki wa Liverpool kuendelea kuwa na doubt naye kutokana na kile ambacho amekiona katika michezo michache mitatu sijui ambayo amecheza.
Hili ndio tatizo lingine la mchezo wa mpira wa miguu. Watu wanataka matokeo ya haraka kila siku.
Ndio.
Yanaweza akatokeza mazingira, mchezaji anaweza akaja ni mgeni kabisa akafika ka click. Liverpool sio wajinga kuweza kumsajili mchezaji huyu. Wamefanya tafiti, wameenda wamempima afya, wamejiridhisha, ndio wakamsaini. Unamwona Christian Eriksen alipata tatizo la kiafya akiwa na national team, akaanguka, dunia nzima ikawa inamuombea, sababu ingeweza kugharimu hata uhai wake.
Yes. Kubwa sana.
Akiwa na umri, Manchester United wamemsaini kwa mkataba wa miaka 3. Hawa watu sio wajinga, wamefanya tafiti, wamempeleka kwa wataalamu wa afya, wamewapa green light kwamba the guy is fit, anaweza akaja akaitumikia timu na kupata mafanikio. Jurgen Klopp ni moja kati ya makocha ambao wanaheshimika zaidi kwa kuweza kucheza na akili za wachezaji, kwa sababu wanasema kwenye niliwahi kumtaja kocha wa sasa wa Bayern Munich, aliwahi yes, Nagelsmann aliwahi kuzungumza, by then alikuwa ni Hoffenheim, akasema football coaching 70% ni social competence and 30% ndio technical issues.
Julian Nagelsmann. Yes.
Maana yake kocha bora ni yule ambaye ana uwezo wa kutengeneza mahusiano baina yake yeye na wachezaji wake by 70%. Ndio maana utaona hata mechi ambazo Liverpool wamefungwa, watoto wanatoka chini, wamepoteza kombe, wanalia, kocha anainuka anaenda kuwakumbatia, anawanyanyua pale chini kwa sababu ya mahusiano. Niliwahi kutoa mfano mmoja wa Zinedine Zidane wakati anaifundisha Real Madrid.
Yes.
Wakati wanashinda Champions League ya kwanza, wamekwenda kwenye penalty. Zidane kama kocha aliwaita wachezaji baada ya dakika 120 kwa zimemalizika.
20.
Akamwita nahodha ambaye alikuwa ni Sergio Ramos na Cristiano Ronaldo ambaye ni influential player kwenye kile kikosi, akawaambia mnasemaje, nataka muamue tunaendaje kupiga penalty.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
So akasema jukumu la kwenda kupiga penalty za kutupa ubingwa Champions League, Ronaldo na Sergio Ramos amueni kwa niaba ya timu.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Yes.
Ramos akasema mimi nitaanzisha kwenda kupiga ya kwanza.
To the next video. See you.
Ronaldo akasema mimi nitakuja kumaliza kwenye penalty ya mwisho. Wakaalign wachezaji wengine watatu wa kwanza wakaenda kupiga, wakatoa Champions League. Why? Ni kwa sababu mwalimu ameamua kuwaaminisha wa kitu waende kufanya. That's what Jurgen Klopp anajaribu kukifanya.
Amekifanya.
Najua Liverpool ni timu kubwa, pressure ni kubwa, lakini anajaribu kum calm down, pressure ishuke, aende akaperform kwenye timu.
No. Kwa kumalizia ticha, mashabiki wa Liverpool wanatakiwa waondoe ile mindset ambayo wako nayo kwa hivi sasa.
Yes, na hasa nasononeka sana wakimfananisha na Andy Carroll.
Andy Carroll wamemfananisha Timo Werner, wamemfananisha na Lukaku, kijogoo na anafunga vile vile unajua
Yes. Kile kijogoo kile alikuwa anafunga. Yeah, yes. Approaching ya Andy Carroll usiku ule haikuwa nzuri. Dirisha la usajili online lilikuwa inaisha saa 6, saa 6 na dakika kasoro 3 5 dili yake ndio inakamilika mtandaoni, na wamemapproach nusu saa nyuma, imechukuliwa ndege imemfuata ikamfikisha eneo ambalo anatakiwa kufanyika medical examination, huko anakimbizana na dirisha. Unaona hakuwa na utayari wa kucheza Liverpool. Kwa hiyo ilikuwa ni kama surprising tu, na usiku ule wao Liverpool walikuwa wamechoka kuendelea kumkumbatia Torres kwa sababu alikuwa anatishia kuondoka. Kwa hiyo wamtegemee mchezaji mpya, wamruhusu awe huru kucheza, lakini kwenye kumwadhibu kwa kufananisha na kina fulani unaweza kumfanya skriki mapema. Lakini mimi nimuonavyo anatoka taifa lenye washambuliaji bora ni Uruguay.
Uruguay.
Yes, akina nani Suarez, Diego Forlan, Cavani, ye mwenyewe naamini kabisa anaweza kufanya kitu.
Suarez, kina Cavani. Sawa, naamini kabisa wanaweza kufanya kitu kwa mashabiki.